Barikiwe. Bwana sifa ni Pastor Magdalene. Karibu sana mtumishi wa Mungu, karibu sana, karibu sana. Nitume, nitume, nitume Baba, nitume, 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 nami nitaenda, nitume. Nitume, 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 nitume Baba, nitume, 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 nami nitaenda, nitume. Nitume nikahubiri Injili. Ah, haleluya.
Amen. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Uzima upo. Uzima upo. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Shangilia, shangilia, shangilia. Shangilia, shangilia. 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 Hakika ametutenda mema. Amen. Mungu ametutenda mema. Mimi sijui wewe, lakini mimi najua mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ninahisi kufurahi. Ninahisi kuwa na matumaini makubwa ni kwa ajili ya 2025. Wako wapi wanao matumaini ni kwa ajili ya 2025? Tunasema hakuna kilio tena. Ni mwaka wa Bwana. Ni mwaka wa kuvuna. Shangilia Bwana. Shangilia Bwana. Shangilia Yesu. Tunaenda kupokea. Tunaenda kupokea. Ni mwaka wa kupokea. Yale matarajio yetu Mungu alikuwa ametuahidi. Amen. Kwa hivyo ninahisi kufurahi sana. Ninahisi amani sana. Ninahisi kutulia sana. Nikimngojea Bwana. Ninamngojea huyu Yesu. Maana amesema mwaka huu. Haleluya, haleluya. Ni Januari. Ni siku njema. Ni kwa ajili ya 2025. Tunapata matumaini. Mtoto wa Mungu umefika katika hema la Bwana. Kung'uta uzito. Kung'uta uzito. Kung'uta uzito. Shangilia Bwana. Haleluya. Ametuwazia mema. Tayari ni matumaini tosha kwamba Mungu anaenda kukutendea, kwamba Mungu amekuchagua katika ya madhabahu. Sio Magdalena alinena, bali ni madhabahu ilinena kwamba ni mwaka wa baraka. Kwamba uliounganishwa na hii madhabahu, tarajia kutoka kwa Bwana. Tarajiwa, unatarajia baraka zako ni kwa ajili ya 2025. Ona amani, mtoto wa Bwana. Ona amani. Pata amani. Kwamba Mungu anatenda. Kwamba Mungu anatenda. Amekukumbuka. Ni kwa ajili ya 2025. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Haleluya. Mbingu imetukumbuka. 2025 Jerusalem Fire Church. Mbingu imetukumbuka. Mbingu imetukumbuka. Haleluya. Pokea katika jina la Yesu. Amen, amen. Twende katika neno la Bwana. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, nasoma mistari michache. Mlango ni wa 29. Nasoma kuanzia mstari wa kwanza na mstari wa 9 mpaka mstari wa 9. Mafunzo yetu itakuwa mstari wa 5 na hiyo mstari wa 9.
Ujumbe wetu, lakini tutasoma yote kuanzia 1 hadi 9 ili tupate habari kamili. Amen. Ninafurahi sana kukuona kwamba Mungu amekupitisha na amekufikisha imani mwake Jumapili ya pili ya mwaka. Haleluya. Amekupitisha tukiwa hapa maombi asubuhi, Roho Bwana ametuombea akasema amekupitisha kila kona. Barabarani kule kuna makanisa mengi sana, ukaingia mpaka huku ndani. Haleluya! Mungu akijua baraka yake inapatikana mahali hapo, katika iko kichochoro hapo hapo ndipo baraka yake inapatikana. Akakupitisha kwa barabarani kwenye kuna makanisa makubwa makubwa wamenawiri mahali pale, lakini Mungu anasema huko huko ndani ndiko nimekuwekea baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliyetii hiyo sauti ukafika, pata amani, pata amani, pokea amani ya Bwana, pokea amani ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Asante sana. Nataka kumshukuru Mungu ni kwa ajili ya neno. Ketia mahali pa juu. Hakika Mungu wetu wewe ni mwema. Nahisi kunyenyekea Bwana, tunahisi kushuka jana, kushuka chini sana Bwana. Ni kwa ajili ya kila jambo Baba yangu umetutarajia na umetupangia Mfalme Bwana. Tunaregesha utukufu kwako Mfalme Bwana. Maandiko yako inasema Baba, umetuwazia mema na umetupangia makuu. Tunainua matumaini kwako Jehova, tukijua wewe ni Mungu, huachi waja wako Mfalme Bwana. Tumepanda imani mwako Mfalme Bwana, tukitarajia kupokea kutoka kwako. Hakuna siku anayepanda mlimani kukutafuta anapata kuaibika, maana unaitwa Mungu mwaminifu. Hakuna siku unabadilika Baba. Tunasema ni asante Jehova. Tuko katika zamu Baba kupokea kutoka kwako Jehova. Tunaomba ukaachilie kinywa chako, tunaomba ukaachilie neno lako, ukatujenge sawasawa ulivyokusudia, ukatutengeneze, ukatufinyange, ukatuchonge, ukatupige randa Mfalme Bwana, tukatoshe ni kwa ajili ya ile baraka, na jina lako pekee likapate kutukuka Mfalme. Ninasema ni asante. Tawala tamalaki Baba yangu, tenda Jehova, na jina lako likatukuke, maana ni katika jina safi na kuu la mwanao Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Karibu sana msomaji.
Kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati 29 kuanzia 1.
Amen.
Inasema, haya ndiyo maneno ya agano Bwana alilomwamuru Musa alifanya na wana wa Israeli katika nchi ya Moabu, pamoja na agano alilolifanya nao Horebu. Musa akawaita Israeli wote akawaambia, nimeyaona yote Bwana aliyomfanya Farao katika nchi ya Misri mbele ya macho yenu, yeye na watumwa wake wote na nchi yake yote, yale majaribu makuu yaliyoyaona macho yako, hizo ishara na ile miujiza mikuu. Lakini Bwana hakuwapa moyo wa kujua, wala macho ya kuona, wala masikio ya kusikia hata leo hivi. Nami miaka 40 nimewaongoza jangwani, hazikuchakaa juu yenu, wala kiatu chako hakikuchakaa katika mguu wako. Hamkula mkate wala hamkunywa divai wala kileo, ili mpate kujua kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Nanyi mlipokuja mahali hapa, walitutokea kupigana juu ya Sihoni mfalme wa Heshboni na Ogu mfalme wa Bashani, tukawapiga. Tukaitoa nchi yao, nao tukawapa Wareubeni na Wagadi na nusu ya kabila ya Manase iwe urithi. Shikeni basi maneno ya agano hili myafanye, ili mfanikiwe katika yote myafanyayo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ibarikiwe. Hapo tunampata Musa akiongea na wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Mungu alikuwa anawaaga, maana alikuwa hajaruhusiwa kuingia katika ile nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile nchi Mungu alikuwa amewaahidi. Kwa hivyo alikuwa anawapa kumbukumbu na kuwakumbusha yale yote Mungu alikuwa amewatendea. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 5 tunaambiwa kwamba hao watu wana wa Israeli walikaa jangwani miaka 40.
Ndiyo.
Katika kukaa pale jangwani,
Yes.
Lakini hatuambii kuna mahali walilima. Atukuzwe Mwokozi.
Amen.
Sijaona wana wa Israeli wakiwa jangwani nikaambiwa wana wa Israeli walilima, walipanda, wakapalilia. La hasha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya yote Mungu alichukua jukumu juu yao.
Amen.
Bwana yeye ndiye mchungaji mwema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawahifadhi miaka 40, akiwalisha, akiwavisha, akiwanyesha, akiwaongoza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ni yeye aliwaita kutoka utumwani. Ni yeye alituma Musa kule utumwani, akamwambia tokeni huko, njooni huko mkanifanyie ibada.
Amen. Amen.
Jinsi hivyo hivyo Mungu amekuita mtoto wa Bwana.
Yes.
Umetoka katika mataifa, umetoka katika ulimwengu kutumikia miungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umepanda milimani pa Bwana, umefika Yerusalemu pa Bwana, umekuwa sasa jukumu ya maisha yako iko katika mkono wa Mungu ambaye ni mchungaji mwema, unakuwa kondoo wa malisho yake.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa ni kuweka imani kwa huyu kondoo, kwa huyu mchungaji mwema ambaye amekuita kutoka utumwani. Yesu ni Bwana. Yesu, nitakufuata wewe, nitasikiza maneno na sheria zako. Mungu amekupokea, uko katika jangwa, anasema katika hiyo jangwa haujali kufikiria utakula nini, utavaa nini. Maana ni yeye alikutoa katika huko utumwa. Atukuzwe Mwokozi. Umefanyika kondoo wa malisho yake. Yeye ndiye mchungaji wako. 2025 Mungu ndiye mchungaji wako. Hakuna kupungukiwa. Daudi anasema weka imani yako kwa yule aliyekuita. Amechukua majukumu ni kwa ajili yako, amechukua responsibility, maana ndiye amekutoa kwa Farao, ndiye alikufuata Misri, akasema mwanangu njoo, sitaki uangamie Misri, nifuate mimi ukanifanyie ibada. Wakati unanifanyia ibada, nitashughulikia matatizo yako yote, mahitaji yako yote niletee mimi, jinsi wale wana wa Israeli hata katika kunung'unika kwao, Mungu alifungua anga akaachilia mana wakapata ya kula. Wewe mtoto wa Mungu, umetoa roho yako ukasema unamtumikia Bwana, kunayo mana, kunayo kula, kunayo kunywa, kunayo kuvaa, kunayo kulishwa, kunayo neema, kunayo afya, kunayo uzima katika jina la Yesu. Ni 2025 tunapokea tu neema katika imani, mtoto wa Bwana, tunamtumikia Mungu aliye hai, tunamtumikia Mungu aliye hai. Wakati anatulilia, kilio kimefika, kilio kimefika, kilio kimefika. Mungu amenena juu yetu, Mungu amenena juu ya Yesu wa Bwana. Weka imani, wacha ukawaida. Mungu ni Mungu, akinena amenena, amenena kwa ajili yako. Kama aliwalisha wale wana wa Israeli, aliwavisha mahali pale, aliangalia nguo zao, hazikupata kuchakaa, maana alijua anawahitaji wakamfanyia ibada. Mungu anakuhitaji ukamfanyia ibada. Anasema leta masumbuko yako yote kwake, naye atakushughulikia. Mtoto wa Bwana, kwa nini unabeba moyoni? Kwa nini unabeba moyoni? Mbona tunavuka mwaka na mizigo tulio ya kung'uta kung'uta? Tumevuka tukiwa wepesi, tumevuka tukiwa wepesi. Tunangojea za Bwana sasa, za Yesu Kristo, tunangojea za Bwana. Haleluya, haleluya. Kumbuka, wacha kusumbukia, wacha kusumbukia ya ulimwengu. Mungu amesimama na wewe, kilio chako kilimfikia. Anangoja uinue imani, ukakae katika kumngojea. Habakuki akasema atamngojea akisimama kwenye mnara. Sisi tumefika katika hema la Bwana, ukisikia neno la Bwana, ukiinua ibada kwa Bwana, umesimama kwa zamu yako. Mungu anakuona mahali pale, Mungu anakuona mtoto wa Bwana. Sisi Bwana anakufikisha katika haya madhabahu. Mungu wetu ana masikio, Mungu wetu anasikia, Mungu wetu anajibu. Amejibu ni kwa ajili ya 2025. Ameshifu ni kwa ajili ya 2025. Acha unyonge, acha mawazo, punguza hizo sauti za vyura inakuuliza mtoto ataendaje shule? Oh, mtoto wa Bwana, kunaye Mungu, kunaye Mungu aliyefungua mbingu na akashusha mana, aliyeshusha mana anajua jinsi mtoto wako atasoma, anajua jinsi mtoto wako atasoma. Haleluya, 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 haleluya. Tunaenda kuishi na matumaini 2025, matumaini, tunainua imani, haijalishi hali tulilala jana, haijalishi, haijalishi, ni mwaka wa baraka. Yesu bado yuko enzini, Yesu bado anatawala. Laki akinena hakuna wa kufuria. Haleluya! Inaniambia wakati Mungu alikuwa anaumba dunia, juu ya hiyo giza Roho wa Bwana alitulia mahali pale. Haleluya! Katika ujana wako Roho wa Mungu anatulia mahali pale, mahali pana Roho Takatifu, mambo yote sawa, mambo yote sawa. Usihangaikie ujana wako, inaenda vipi? Ninapata kazi, ninapata mchumba. Basi wako nayo yote ni kwa ajili ya 2025. Tunaweka imani, tunaweka imani, tunainua imani, maana Mungu akinena hakuna wa kupinga. Wewe kijana, inua imani, simama kwa zamu, utumikie Mungu, simama katika utakatifu, ukamwone Mungu. Maana hii ni mwaka ya kumwona Bwana, ni mwaka wa kumwona Yesu. Utamwona, tunaenda kumwona katika makazi, biashara zetu, ndoa zetu, huduma zetu, boma zetu, wake wetu, waume wetu, watoto wetu, tunaenda kumwona Bwana. Oh, mtoto wa Mungu, inua imani, inua imani tu. Mtoto wako ako kwa mboga, pombe, mihadarati, unaangalia huoni njia. Kunaye Bwana, kunaye Mungu wa 2025, wa 2025, Jerusalem Fire Church anasema ni kubarikiwa tu, anasema ni kubarikiwa tu. Mtoto wako anaenda kuona chukizo, akiangalia pombe anaingia chukizo, akiona mogoka anaingia chukizo, akiona bangi anaingia chukizo. Anaenda kukuheshimisha katika jina la Yesu. Ni Mungu, ni Mungu anatenda hayo yote, ni Mungu anatenda hayo yote. All things are possible with God. Kila jambo inawezekana. Ni Mungu anayetenda yale kwa akili yako unaona hayawezekani, hapo ndipo Yesu anashika usukani. Haleluya! Hapo ndipo anatamalaki wakati akili zako zimefikiria, ukiangalia huku giza, ukiangalia huku giza, uinue macho yako juu na utafute msaada. Msaada inafika kutoka kwa Yesu Kristo pekee, kutoka kwa Yesu Kristo pekee. Hahitaji maarifa yako, hahitaji akili zako, wala vyote vilivyomo ni kazi ya Masihi Yesu Kristo. Inua tumaini, mtoto wa Bwana, inua tumaini, mtoto wa Bwana. Vijana wadogo, unashangaa mtasoma nini? Unaona mzazi aki chako niko shida school fee, kukula nyumbani, unaona ni changamoto. Eh, mtoto wa Bwana, eh, mtoto wa Bwana, kilio kimefika. Mungu wetu si mbatili, anasikia, anasikia. Mungu amesikia ukililia wazazi wako unakini kwa nini? Mungu amekusikia mtoto, Mungu amekusikia. Ni Mungu wa miujiza, ni Mungu wa miujiza. Hapo.
Hapo usipotarajia, Mungu anaenda kutenda jambo. Hapo hapo unaona giza, Mungu anaenda kutenda jambo. Mungu anaenda kutenda jambo. Ubarikiwe sana mtumishi wa Bwana. Mungu akakutendea jambo. 2025 Mungu akanene juu yako pamoja na familia yako, na hiyo ushuhuda ikawa ya kuonekana na kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Barikiwe sana. Ni mwaka wa kuinua matumaini kwa Bwana. Ni mwaka wa kuinua matumaini kwa Bwana. Haijalishi ni nini, mbingu zikinena, ni mimi na wewe tuingie katika hiyo laini. Ni mimi na wewe tuingie katika hiyo laini. Maana washaamuru, mbingu ishaamuru, mbingu imeamuru ni kwa ajili yako. Mbingu imeamuru, imesema ubarikiwe, ikakutoa katika makona, ikakuleta katika hema lake. Maana anahitaji kukubariki. Yesu anahitaji kukubariki. Yesu anahitaji kukutoa katika hiyo shimo, anahitaji kukutoa katika hiyo pango, anatamani sana kukutoa katika hiyo gereza. Ingia katika laini, laini ni ya imani, laini ni ya imani. Ingia kwa imani, weka tendo la imani, chukua hatua ya imani ya kuingia katika laini. Alitendea wana wa Israeli, maana aliwaita yeye. Wokovu umeitwa na Bwana, umeitwa na Mungu, mtoto wa Bwana, hujaitwa na mwanadamu yoyote aliyekuita kukushughulikia. Anataka kukushughulikia mtoto wa Bwana. Anaangalia anauliza uko wapi? Baraka zimepanga laini, anauliza kijana uko wapi? Kijana uko wapi? Mzee uko wapi? Mama uko wapi? Inua imani, inua imani, inua imani mtoto wa Bwana, inua imani mtoto wa Bwana. Sogea, sogea, panda milimani, kutana na baba yako, kutana na Mungu wako. Ni 2025, madhabahu inanena baraka, madhabahu inanena baraka, madhabahu inanena amani, madhabahu inanena kufunguliwa, madhabahu inanena kuinuliwa, madhabahu inanena kusonga. Ee mtoto wa Bwana, uko wapi? Mbona unawaza ya Misri? Mbona unawaza ya Misri? Mungu amekutoa Misri akiwa na sababu. Elekeza macho yako, elekeza macho yako kwa Bwana, elekeza macho yako kwa Bwana. Inua imani. Amewatendea wana wa Israeli, anakungoja wewe, anakungoja wewe. Mwaka bado ni mchanga, anahitaji ukamuone, anahitaji ukamuone. Ako tayari kujidhihirisha, ako tayari katika haya madhabahu. Amesema ni mwaka tutamuona, tutamuona kwa hizo ndoa haina mozailika, kwa hizo ndoa anasimama mwenyewe, anasimama mwenyewe, anasimama mwenyewe. Maana ndoa ni mpango wake, sio mpango wa shetani. Ndoa ni mpango wa Mungu, ndoa ni mpango wa Mungu. Anaenda kusimama na kukuheshimisha mtoto wa Mungu. Inua imani, inua imani, inua imani. Kwa hiyo ogopa kama ndugu zako wamekukataa, ni Mungu wa miujiza, haina motailika, haina laimoza, hatalishi na usemi wa wanadamu. Wanadamu watanena tu, lakini akifungua kinywa, akifungua kinywa, hakuna wa kupinga, hakuna wa kupinga, hakuna wa kupinga. Huko kudharauliwa. Sogeza, elekeza moyo.
Inaachilia neema, inaachilia neema kwa hizo kazi, kwa hizo biashara, inanena neema. Mungu ananena neema kwa hiyo huduma yako. Mungu ananena neema. Mbingu imenena, imekuita ukamfanyie Mungu ibada, ukamfanyie Mungu ibada jinsi ulivyo. Mungu anakutengeneza, Mungu anakutengeneza. Elekeza moyo wako, elekeza, anakuhitaji Mungu anakuhitaji. Ni kwa ajili ya hiyo boma yenu. Wewe ukifunguliwa, ile boma imefunguliwa, ile boma imefunguliwa. Sogea, sogea kwa Bwana, sogea, sogea kwa Bwana, sogea, sogea kwa Bwana, sogea, sogea kwa Bwana, akakutumie wewe, akakubariki wewe, akakufungue wewe, maana anakuhitaji kupitia wewe, akajidhihirisha kupitia wewe. Wewe ndiyo chombo chake, wewe ndiyo chombo chake cha kujidhihirisha, kujulikana, ikajulikane kunaye Mungu, ikajulikane kunaye Mungu. Mungu wetu yuko, Mungu wetu yuko Yerusalemu. Mungu anapatikana, Mungu anapatikana. Waliokudharau wakajue Mungu anapatikana, wakajue Mungu anapatikana. Safari zako za kuja kanisani, safari zako za kuja ibada, sio bure, sio bure. Safari zako za kufika mahali hapa na kuombewa kila wiki, sio bure, sio bure. Anaenda kujidhihirisha, anaenda kujulikana, anaenda kujulikana, ikajulikane kwamba anabariki, kwamba ni mwaminifu, kwako ni mwaminifu. Katika hicho kilio wataulizana, imekuwa vipi? Wataulizana, ulienda wapi? Wataulizana katika hiyo utupu, ni umasikini, ni ufukara. Yesu yuko, Yesu yuko. Ah! Mungu wa Yerusalemu anataka aonekane, anataka ajulikane, anataka adhihirishwe. Ni wewe tu, ni wewe tu utamdhihirisha huyu Bwana, utamdhihirisha huyu Bwana. Sogea, sogea, sogea mbele za
Vinywa wazi, utawaweka vinywa wazi, ikajulikane kwamba Yesu anatenda, ikajulikane kwamba Yesu anatenda. Haleluya, haleluya.
Nashuka chini Baba, nashuka chini Baba, uinuliwe, nashuka chini Baba, uinuliwe, Baba, uinuliwe, nashuka chini Baba, upewe sifa, pewe sifa, pewe sifa. Nashuka chini Baba, upewe sifa, upewe sifa, Baba, upewe sifa. Nashuka chini Baba, uinuliwe. Mbinguni wewe uinuliwe. Nashuka chini Baba, uinuliwe.
Asante Bwana, asante.
Asante Yesu, asante Baba. Asante Baba, asante Mungu wangu, asante Yesu, asante Yesu. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Asante Yesu, asante Baba yetu, asante kwa kutubariki. Asante, asante Mungu, umetubariki na neno lako. Tunashukuru, tunasema ni asante, ni asante, ni asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunashukuru Mungu kwa hiyo neno. Ni neno imependeza sana, ni neno imefungua, ni neno imetubariki sana. Bwana Yesu asifiwe.